Kwa majina naitwa Faridi Juma Chamkwata, nipo natokea department ya Model Training Farm, kitengo cha Animal Unit Magadu. Leo tupo na zoezi letu la kuchakata chakula kwa ajili ya ng'ombe. Tupo tunapiga mtama ambao ni zoezi endelevu kwa sababu bado tuna mtama mwingi sana unaoendelea kupiga. Tulishapiga mwingine na ndio chakula ambacho kwa sasa tunatumia kwa ajili ya kulisha ng'ombe. Hii inarahisisha kwenye processing kwa sababu unapotoka kuvuna mtama unakuwa katika zile shuku zake za mtama kama unavyoona, lakini sasa baada ya pale tunapiga ili tupate grain. Tunapopata grain za mtama sasa tunakuja tunaanza kwenda kwenye process ya feed processing. Katika process ya feed processing tuna kitengo chetu cha feed formulation, feed mill, ambapo sasa huu utaenda utapigwa, tunasema tunaparaza kwenye mashine ili ng'ombe aweze kula. Lakini pale unaparaza mtama, tuna mahindi pia tunaparaza, tuna mashudu tunaparaza, alafu tunafanya feed formulation kutegemea na formula ambayo tunatumia kwa sasa. Mtama tunategemea apate energy, ni source katika nutritive value. Mtama una source of energy, lakini pia una protein kwa kiwango kidogo na una mafuta kwa kiwango kidogo. Sasa hivi sisi tunahudumia mifugo yetu ya ndani. Kwa hiki chakula tunatumia kulisha wanyama wetu wa hapa shambani. Na tumeshaanza kutumia hiki takriban tangu mwezi wa 7 na ndicho tunachoendelea nacho.
Okay, mavuno haya ni kiasi gani?
Na
Mavuno haya ni kiasi gani?
mavuno mpaka sasa hivi bado mtama hatujamaliza kupiga wote, hatujapata toto ya magunia yote, lakini mpaka sasa hivi tulishatumia magunia takriban 60 ambayo tayari tulishalisha kuanzia mwezi wa 7 mpaka sasa, na mpaka sasa hivi stock tuna gunia 130. Kwa mpaka sasa hivi tuna wastani wa gunia 190 na kama hivi unavyoona anaendelea na zoezi la upigaji, na tunatarajia tupate kwenye gunia 280 mpaka 300 kutokana na mtama ambao bado upo store tunaendelea kupiga. Tulilima kwenye mashamba ya SUA, tumelima hapa hapa mashamba, tuna takriban eka 70 za tulilima takriban eka 70 za mtama, mahindi pia tulilima eka 40 na alizeti eka 60. Na ndio hizo tunazoendelea kutumia.
Kuna watu ambao hawafahamu faida za mtama, wengine wamezoea kulisha majani ya kawaida. Unawapa elimu gani?
Kwenye mifugo ni muhimu kuwapatia concentrate. Majani peke yake hayatoshi. Kwa hiyo tuna concentrate tutatengeneza na nini? Kwa shamba kubwa kama hili kununua concentrate za kutosha ng'ombe wote ni gharama zaidi, bora kulima. Ndio maana mkuu akaona atusapoti, tumelima na inatusaidia sana kwenye kulisha.
Una ushauri gani kwa wafugaji?
Mfugaji mmoja mmoja ambaye na ng'ombe wake watatu watano, ni vizuri akaangalia uhitaji wake wa chakula kutokana na bei ya mfumuko wa bei ya hivi virutubisho na vichanganyio vya chakula, bei zimekuwa juu sana. Ni bora kama anaweza kujimudu akalima, kwa sababu atakuwa amepunguza kosti za uendeshaji wa shamba. Sisi hapa tulikuwa tunatumia takriban milioni 3 kwa mwezi, milioni 3 mpaka 5 kwa mwezi mmoja kwa ajili ya concentrate. Lakini sasa hii concentrate ambayo tunatengeneza wenyewe sasa hivi tangu mwezi wa 7 hatujaagiza chakula chochote kutoka kokote, tunatumia kile ambacho tulilima. Kwa hiyo tunakuwa tumesave hela nyingi sana ukipiga kwa muda wa miezi 4 mpaka 5 inayoendelea. Maana chakula tulichokuwa nacho tunaweza kulisha mpaka mwezi wa 12 mpaka wa kwanza.
Ukiwa na maana gani concentrate?
Concentrate ni chakula cha ziada kwa mnyama. Kwa maana kwa sisi hapa tunachanganya, tunatumia, unatakiwa iwe balanced ration ambayo utaweka energy, utatakiwa umweke protini na minerals. Kwa sisi kwa sasa hivi tunachonunua ni minerals peke yake. Concentrate tunazo, protini tunazo, source za protini tunatumia mashudu ya alizeti kama source ya protini. Lakini energy, katika source ya energy tunatumia mtama, tunatumia na mahindi. Ambayo mahindi tulikuwa na gunia takriban 48, lakini ndio hizo nazo pia tunachanganya na mtama kidogo, tuna balance.
Kwa makadirio inaweza kutumika baada ya muda gani? Inaweza kutumika kuisha.
Tunaweza kwa makadirio tunategemea mtama wote tukipiga tukamaliza tukatumia mpaka mwezi wa 12 au wa kwanza.
Okay, kwa hiyo ina save.
Kwa sababu sisi kidogo tuna mifugo mingi, tuna ndama kama unavyowaona hao wanahitaji kula concentrate, tuna mbuzi wadogo, vikids, vitoto vya mbuzi na venyewe tunatumia kuvilisha concentrate mpaka pale wanapokuwa.
Mohamed Luvanda, nafanya kazi Magadu, shamba la mfano na mafunzo, niko kitengo cha malisho. Hapo tunavyotuona tupo katika kitengo cha uchakataji wa chakula cha malisho kwa maana ya feed mill.
Unachokiona hapa kinaendelea ni malisho mbalimbali ambayo yapo kwa ajili ya kuchakatwa kwa maana ya kuongeza thamani ili kurahisisha ulaji wa ng'ombe, hasa ng'ombe wanaokamuliwa na ng'ombe wasiokamuliwa. Aidha kwa lugha nzito tuseme makundi mbalimbali ya ng'ombe kulingana na uhitaji wa afya yake. Hapa unachokiona ni majani yaliyokaushwa ya Medicago sativa, alfa alfa wanaita. Yapo hapa kwa ajili ya kuingizwa kwenye mashine ya kuchakata pale ya sagwe yawe unga kwa ajili ya kuchanganya, tunatumia kama supplement kwa ajili ya kuchanganya na unga. Amini unga wake tunachanganya na pumba, mahindi na mtama kama sehemu ya protini kwa ajili ya wanyama hawa wanaokamuliwa. Upande huo pia kuna mtama ambao umevunwa umeletwa hapa kwa ajili ya kufanyiwa processing, hasa katika kuchakatwa, kubadilisha hiyo fomu ya nafaka kuja kuwa katika hali ya unga unga kwa maana ya pellets, ili kuchanganywa kwenye hii mixing machine ili tuweze kulisha ng'ombe wa maziwa. Kwa upande huu pia tunaona kuna mahindi ambayo pia nayo yapo katika mchakato, yako hapa kwa ajili ya kufanyiwa processing ya chakula cha ng'ombe. Upande huu kuna mashudu. Kwa hiyo baada ya hivi vyakula vyote kuchakatwa huwa vinachanganywa sasa kwa pamoja kwa kutumia formula mbalimbali na kulingana na aina ya wanyama wanaolishwa, ambapo kama ni ndama basi kuna formula ya ndama, kama ni ng'ombe wa maziwa kuna formula yake. Lakini kwa sasa tuko tunatengeneza chakula cha ng'ombe wa maziwa kwa ajili ya kukamulia, pia kwa ajili ya kuwasupplement wale ambao wako hatua za mwisho za mimba, wanaita flushing, steaming up. Ndio.